Kama kawa kama kawize Rasco hapa nazidi kufanya yangu, niko na kamkubwa hapa, atanijuza mawili matatu ambayo nataka kumhoji hapa. Kamkubwa, habari yako?
Safi kwema.
Tunamshukuru Mungu. Unadili na mishe gani hapa mjini baba?
Mimi ni agent Mtonga
Agent wa nini sasa?
wa mabasi ya mikoani.
Kwa hiyo anahitaji usafiri anazungumza na wewe au inakuwaje? Agent inakuwaje?
Agent ya kusafirisha abiria kwenda mikoani Tanga, Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma.
Mtu akikuhitaji sasa akija hapa maskani anaulizia nani?
Mudi.
Mudi nani? Mudi wako wengi.
Mudi, unajua tu Mudi Ustazi.
Wanamuita Mudi Ustazi. Sawa sawa. Ai bwana, huyu ni agent hapa, mambo mengi. Kwa wale abiria wanaoenda Arusha, Mtwara. Si mpaka Mtwara kaka. Au popote.
Mtwara ni nani? Kwa hapa yani mkoa huu tu ni Dar es Salaam. Mtwara sina mambo ya nani ya Tanga mjini huko.
Aya, niko hapa na mwanadada ghafla ametushtukizia. Vipi? Unamuelewa? Mbona kaja bila salamu?
Nikuulize wewe sasa.
Tuambie.
I need to know you guys. How?
Ongea basi kwa sauti, afu sogea huko kidogo ili jamaa naye apate kukusikia, maana umetushtukizia, inakuwaje?
I need to know you guys.
Umeelewa?
Tatizo skuli kusoma, yani sielewi lugha inaongea tofauti na lugha ya nani.
Mimi mwenyewe ananichanganya.
Hata mimi pia ananichanganya, yani kwa sababu amevamia.
Are you hake?
Eh?
Are you hake?
Maana yake nini sasa tuelewe sasa.
Unatuvuruga.
Unajua sisi ni Watanzania tutakuongea lugha ya taifa ili tujue unazungumza kitu gani.
Hebu jaribu kumhisi anachokiongea.
Ndio.
I said I need to know you guys.
Kaka.
Mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa.
Wewe unahisi anazungumza nini?
Yaani sijui chochote yani, kifupi yani.
Kwa hiyo dogo kimazingira anatadharau.
Ndio maana yake, yani shida atakiwa tuzungumze lugha ambayo inaeleweka.
Wewe unatuvuruga. Wewe unataka nini hapa?
You know nonsense. I told you I need to know you guys. Now what is it?
Unataka somo nao?
Mimi simsome.
Hujaja naye hapo.
Hapana, simsome.
Wewe katushtukizia.
Kushtukizia tu.
Tunamfanyaje sasa ili tuondokee hapo?
Unajua kumfukuza mtu kienyeji inatakiwa atueleshe zaidi tumtambue ni nani.
Hebu jitambulishe wewe ni nani kwanza, umekuja tu ghafla. Uzuri anaelewa Kiswahili, ila Kiswahili kukiongea ndo hawezi. Ndio maana tumuelewi wewe.
You need my intro. I asked you, you need my intro.
Kaka. Kaka, hebu ongea naye huyo.
Hebu tutambulishe jina lako ni nani?
My name is Rebinim, last born of these nations. I'm proud of Korogwe, Tanga, Tanzania. And I'm sweet of my home. I like my home. That's why I'm here.
Ndio umuongeleshe.
Ndio nashinda hata kumtambua, unajua kaongeza vitu ambavyo yani vingi ambavyo kauliza swali moja.
Kaongea vitu vingi. Afu mwenyewe shule
Sijaenda, nimekimbia.
weka hivi.
Shule tatizo unajua kuandika na kusoma tu, mambo mengine siyajui. Naweza kumshukuru nini?
Nitakushukuru message ukipitia na kupenda unaijua kuisoma.
Na kusoma.
Lakini anachozungumza hebu msogezee tena.
Mimi sikitambui lakini ndio.
What?
Nini yani nini tatizo? Unakuta tu tunaongea alafu unavamia, nini shida?
I need to know you guys. Oh, what the heck? Don't you know your names?
Kaka ujue usimchekee huyu, atatufunga.
Wewe tunafanyaje sasa mkubwa?
Huyu atatufunga.
Wewe tufanye mbinu gani?
Huyu wewe si unasafirisha watu kaka.
Ndio maana yake.
Safirisha. Bila hivyo tafuta subiria gari lije hapa lina mzungu ndani, chomekea huyo Mtwara.
Hamna shida.
Msituvuruge dada. Watu ongea hata neno moja hapa. Tuongea hata neno moja basi aondoke huyo, hata na Kiingereza.
Tatizo shule.
Nenda kwa Kiingereza tunasemaje?
Goodbye.
Goodbye. Goodbye. Mtuvuruge wewe, wetu tupo na biashara zetu hapa. Sema hapa cha kufanya sasa inabidi watu turudi shule.
Hamna shida, usijali.
Sasa huu na umri huu kaka tunaenda kukaa wapi kaka?
Inabidi tupambane, tuna maisha. Inabidi turudi shule.
Haya tukubaliane mimi na yeye tunarudi shule na huu umri huu tunaenda kukaa madawati gani nyuma au?
Ni vigumu sana kwa sababu ukishakuwa na familia. Unajua ukishakuwa na familia kurudi shule ni vigumu sana kwa sababu unakuwa unafikiria watoto watakula nini, wewe utapata vipi? Ni vigumu.
Sasa changamoto kama hii sasa abiria wanaongea Kiingereza unajua nakosa hela.
Eh?
Kumbe alikuwa anataka rakibu, anataka kirua.
Inategemea. Yaani hajazungumza masuala ya basi, angezungumza mabasi mengi hajaandikwa kwa Kiingereza, ameandikwa kwa Kiswahili. Yaani angetaja jina la basi na maana kwa Kiingereza yake maana hakina faida yoyote, maana ingejua kama ni Rakibu angetaja kwa Kiswahili. Huwezi kutaja Rakibu kwa Kiingereza, ni vigumu.
Dacha.
Yaani utaongea Kiingereza kile neno la basi utalitaja jina lake, kama ni Rakibu utashirifu utalitaja kwa jina lake. Huwezi kutaja kwa Kiingereza.
Kwa hiyo unakisikia sikia.
Kukisikia na kisikia na kielewa kwa sababu simekataja pale Rakibu unajua pesa ni Rakibu.
Kwamba anataka rakibu ya saa 4. Muda sasa.
Muda pia nafahamu.
Haya saa 4 kamili. Kwa Kiingereza.
Asa unaniambia sasa mimi ndo nakwambia hiyo sasa.
Bwana, niko na mkalimani hapa mwanangu, ameshinda kuotea hata moja, lakini amenifurahisha, amesema goodbye kwamba naye yupo leo. Bwana, ngoja mimi nizidi kusonga mbele, alafu tutajua tunafanyaje kuhusu huyu mtoto anayetuvuruga katika stori zetu humu vijiwe, humu kwenye hivi vijiwe. Bwana kama mkubwa, mimi nashukuru babu, pamoja sana.